Sababu watu wote wa chama cha Raila jamaa. Sababu kazi yote kazi ya serikali, kazi gani? Hakuna kitu serikali anafanya. Hakuna kitu amefanya. Kazi yake kazi amefanya ni mambo kwa tourist. Ndio kazi ya kufanya. Mambo na Mount Kenya. Mambo na Kenya, mambo na ODM. Yale maisha ODM. ODM iko sawa. Sababu inamaanisha 2027 wako tayari kupambana na hii, wako tayari kupambana na hii Mr. Tourist ambaye ni Ruto. 2027 ndio uwezo au wote 2027 au kaka Mount Kenya, hasa watu wa Mount Kenya. Sababu watu mchangani serikali bandia. 2027 ni Ruto, kwa Musalia na Mudavadi. Ruto nyumbani 2027. Kama ndio napita ni Ruto. 2027 Ruto anajua daktari, wakala amechoka. 2027 Ruto nyumbani.
Nataka kuanza na hii point ya AU. Nataka kuanza na hii point ya AU, Mr. Speaker. Point ya AU hii nimenikera sana. Point ya AU imenikera sana, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? Leo ilikuwa ni maombi ya kuombea Raila Amolo Odinga ya kuenda AU. Na mimi nashangaa hii Kenya, hata mtu mwenye hajawahi enda kanisa, hata Masai mwenye hajaenda shule, mwenye hajui kama Mungu yuko, ashaona ya kwamba Raila ashawin AU. Na hapa Kenya tuko na mapastors wengi na kuna mapastors ambayo hawajaona hiyo kitu. Kwa hivyo nyinyi kama washiriki, muangalie hizo churches. Mwenye pastor mwenye hajaona kama Raila ataingia chairman wa AU, huyo si pastor wa ukweli, kwa sababu hiyo ni kitu hata Embarambamba ameona. Sasa sijui kama Ole Sapit hajaona. Wewe ndio unanionyesha mada. Umejua mimi napiganga watu. Mimi hautani heckle, mimi nitakupiga. Kwa hivyo nasema hivi, mapastors wenye walienda kwa Raila wote ni mapastors wa ukweli. Na leo ndio tumejua watu wa Raila. Unajua si kama watu wa Raila, Raila alituambia ukinipenda, nipende na watu wangu wote. Kwa hivyo ndio kwa maana mimi napenda Raila na napenda Ruto na napenda Gladys Wanga na leo pia napenda Sakaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule mtu mwenye hapendi hii kanisa yetu, njia iko wazi, unaweza toka tu uingie kwa kanisa ingine. Point number 2, kwa hii mambo ya governor, mimi sijawahi sikia ndugu yangu Babu Owino akisimama mahali akisema anataka kuangania kiti ya governor ya Nairobi. Mimi hii maneno nasikia tu Wakikuyu ndio wanasema ati Babu anafaa kusimama governor. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo wenye wako hapa na Waluhya na Wakisii, watu wa Western Nyanza, nataka niwaambie kitu moja. Hao Wakikuyu tunawajua, si ati hawapendangi Raila, hawapendi Wajaluo. And that's why sahi wanatuambia Babu aende asimame governor, ndio hapa wapewe Muriithi. Muriithi akishawin hapa, huku pia unasikia wanasimamisha Gakuya. Na sahi baba amesimamisha nani? Sakaja. So baba amesimamisha Sakaja, Babu Owino pia amesimama. Inamaanisha kura za Raila ndio zinaenda kugawanyisha. Inamaanisha number 1 in population in Nairobi ni Kikuyu, followed by Luhyas, followed by Luo. So wa number 2 na number 3 wakishagawa kura, wamepea wengine, wamepea Sakaja, wengine wamepea Babu. Hamuoni kama Gakuya atapita? Ala, Babu akishaanguka, mtampeleka wapi? Wachaneni na kijana wetu. Babu Owino si Kikuyu. Wacheni sisi kama Wajaluo tupange Babu. Ile siku yenye Babu atasema anataka kusimama governor, tutampea kura. Na kama hajasema, my friend, ati Wekundu anataka kutuambia mwenye anafaa kusimama governor. My friend, sisi saa hii, mimi hii ndio kwa maana saa hii na appreciate Ruto. Kwa sababu mimi naweza furahia hii Kenya. Na mimi siasa yangu nataka ikuwe ya ukabila. Nataka siasa yangu ikuwe ya ukabila. Na ukabila ndio ilifanya Ruto achukue Gachagua. Kwa sababu alijua Wakalenjin wako wengi na Wakikuyu wako wengi. Wewe unakataa ukabila hapa. Saa hii ukabila nimefanya Ruto achukue Raila. Juu anajua Raila, Wajaluo na Waluhya wako wengi, Wakalenjin wako wengi. Wewe tena unataka kurudi kwa Wakikuyu. Mimi napiga siasa ya ukabila. Na nasema hivi, kitu yoyote Yenye Ruto anaweza fanya ili Mkikuyu alie, naweza fanyia birthday. Nawaambia ukweli, kitu yoyote yenye Ruto anaweza fanya ndio Kikuyu alie. Mimi nataka tu Raila akishapata AU, Raila akishapata tu AU, hakuna ndege yoyote ya kutoka Jomo Kenyatta International Airport yenye inabeba miraa, yenye inabeba jaba, yenye inabeba cabbage, waru, ati inaenda majuu. Hizo vitu zinakuwa zinauzwa Murang'a. Ndege za kuenda Addis Ababa zitakuwa zinabeba omena, vitu za maana, vitu za maana. Kwa hivyo mimi nafurahia sana, mimi nafurahia sana. Umejua saa hii mwizi ameshikwa Makeni. Ruto ni president ya Kenya, amefukuza Wakikuyu wote, saa hii wako kwa mlima. Kumbe mlima ni Rigathi Gachagua. Addis Ababa Raila ameshika. Kwa hivyo saa hii dunia mzima tumeshika, hakuna mahali Kikuyu wanaingilia. Kwa hivyo mimi kama Ruto anaweza fanya 2027 ni celebrate kwa barabara ya kwamba Ruto amepita na Wakikuyu wanalia, mimi kama business community, mimi kazi yangu ni vitu mbili tu, ni kwenda kupigia Ruto kura na kukaa hapo tao na mawe tano. Mimi nimemaliza kazi yangu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana William Samoei Ruto, ile njia yenye ambayo umepeleka Raila Amolo Odinga. Sasa hivi tunajua imebaki tu time kidogo Raila atangazwe. Mimi ningeomba Wakenya wenye wako na bibi, hii Valentine ya the same round, lala na suruali inapigwa kufuli mpaka Raila apate AU.
Hey, hawa.
Raila akishapata AU, Raila akishapata AU, Wakikuyu wote mpaka wenye wanauza kahawa hapa, wanadanganya Wamasai, wanadanganya Wakongo, wote warudishwe Mount Kenya. Mimi nitakuwa safe. Asanteni.
MCA Karen Ward 2027. Mr. Speaker, imebaki siku 4 matokeo itoke, na kama uko hapa na uko na bibi, usijaribu kulala na yeye.
Hey, hawa.
Imebaki siku 4, funga. Na nakwambia free, mimi nakwambia free. Ukifanya blunder na nimekukataza, upee msichana mimba.